Kwa kuongozwa na mke wake Rais Rachel Ruto pamoja na Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu imeahidi kushirikiana na Chuo Kikuu cha Kenyatta kutoa msaada kwa walioathiriwa na ajali ya Maungu. Wakitoa rambirambi zao, viongozi hao waliwataka madereva kuwa waangalifu barabarani ili kuepuka kurudiwa kwa matukio kama hayo ya kusikitisha.
Mama wa Taifa Rachel Ruto aliandamana na Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu pamoja na Katibu wa Wizara ya Elimu kitengo cha elimu ya vyuo vikuu na utafiti Beatrice Inyangala hii leo na kujumuika na jumuiya ya Chuo Kikuu cha Kenyatta kwa kuwapa pole na kuwahimiza wanafunzi pamoja na wazazi wao walioathirika na ajali ya barabara iliyosababisha kifo cha wanafunzi 11.
Today we gather here with heavy hearts as we bid farewell to 11 bright souls from the Department of Health Management and Informatics who were taken from us too soon. I bring you heartfelt condolences from the President of the Republic of Kenya, Dr. William Ruto. His thoughts and prayers are with you all.
God works out in miracles because time like this, we are informed and told very clearly that His grace is sufficient and indeed His power becomes perfect at a time of weakness like now. His peace surpasses that we can never imagine.
Kenyatta University fraternity, these are difficult times. The days ahead are not easy either, but you're not alone. As a ministry, we stand with you. The entire university fraternity stands with you. The education community stands with you. And indeed, the whole country is with you.
Viongozi hao walieleza kujitolea kwa serikali kwa kuwasaidia waathirika tangu ajali hiyo ilipotokea na kuahidi kuzidi kushirikiana na Chuo Kikuu cha Kenyatta kwa kutoa misaada zaidi.
We stand with you in solidarity, offering our love, support, and prayers during this difficult time.
We will, Your Excellency, the government, from the Ministry of Education, we will continue as much as possible to continue cooperating and also working to ensure that even those who are in hospital, we will be able to assist each other in all ways.
Aidha, viongozi hao waliwataka madereva haswa wale wa magari ya shule kuwa waangalifu, huku Machogu akieleza kuwa zaidi ya asilimia 50 ya ajali hutokana na makosa ya kibinadamu ambayo yanaweza kuepukwa.
To all motorists, my plea is that we exercise caution at all times. Let us be more vigilant and courteous on our roads, ensuring our safety and that of other road users.
We can see the kind of roads that is coming to the country and the families that would have been avoided. And that's why I'm sure moving forward, the government is coming in very, very strongly to tighten the rules to make sure that we don't have the kind of occurrences that we have had in our roads, leading to the human loss that we are experiencing here today.
Wahudumu wa afya waliohudumia manusura kule Voi na Taita Taveta walipongezwa kwa kujitolea kwao, huku Machogu akiwahimiza wauguzi wengine nchini kuiga mfano huo wa kuipa kipaumbele maisha na afya ya Wakenya. Anyango Sylvia, Runinga ya KU.